ODM party leader Raila Odinga has dismissed the push for Luhya unity by politicians from Western Kenya, saying the move was selfish. Speaking today in Kakamega County, Raila said the move will remain a pipe dream as long as the region does not work with other communities. Willie Lusige reports.
As the race for 2022 starts to take shape, time appears to be running out for politicians from Western region. Two parties with strong bases in the region, ANC and Ford Kenya, have planned to merge into one strong political party after the fallout in NASA, when Raila Odinga agreed to work together with President Uhuru Kenyatta through the popular handshake. Speaking today in Busia, ODM party leader Raila Odinga tore into plans by his former NASA principals Musalia Mudavadi and Moses Wetangula.
Watu waungane kisera, si ati kwanza ungane kama Mluhya kwanza. Kenya hii tuendeshe siasa ile ya kisasa. Ungane na mtu ambaye wewe mawazo yake na maoni yake na fikira zako ni kama yako. Maana kuongea juu ya mambo ya Luhya, mimi vile vile msingi yangu ni Uluhya. Khalwale anabagua Raila, lakini kienda naye kule kwa Wanga, mimi ndio damu yangu ilipanda.
Raila's stance appears to have infuriated former Kakamega Senator Dr. Boni Khalwale, also Ford Kenya party leader.
Lazima tushikane so as to be attractive. And in my dream is that because Raila Amolo Odinga, I supported him more than many people who want to brag in the last election. We have supported Raila and there is nothing wrong in sisi kama Waluhya kumwambia mzee vile unaenda na wewe unga kijana wetu Mluhya mkono.
A section of Luhya leaders have instead backed moves to unite the community rather than merge political parties. Among those present was Sports CS Rashid Echesa, who says he prefers development-focused partnership.
2013 sisi Waluhya tumesimama na chama ya ODM. 2017 Waluhya mmesimama na chama ya ODM. Tunaomba kwa heshima kubwa nawe Mheshimiwa Raila, 2022 nawe pia simama na mtoto wa Mluhya.
Mudavadi and Wetangula and their supporters are behind the merger plan and have accused Raila Odinga of betraying them. Willie Lusige, KTN News,